Bwana, kufuatia kumalizika kwa sare ya bao 1-1 kati ya Simba Sport Club dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa ligi ya klabu bingwa Afrika. Sasa sare ya bao 1-1 imezua taharuki na hali ya wasiwasi kwa mashabiki wa Simba, wakidai kuwa hawajaridhishwa na uchezaji ama performance ya wachezaji wao, lakini pia hawajaridhishwa na matokeo hayo, hivyo wameuomba uongozi wa klabu hiyo ya Simba kufanya marekebisho ili kutengeneza timu na kuiweka sawa kwa lengo la kuiboresha na kuleta matokeo chanya kwa mechi zijazo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama, lakini haya si matokeo ambayo wanamsimbazi waliyatarajia kutokana na mchezo ambao ulipita nyuma. Wanamsimbazi walitarajia hii ni mechi yao ambayo ingewarudisha kwenye morali, na hapa wanampa kazi sana afisa habari kwa maana ya meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali kwa namna moja ama nyingine kuendelea kuwaita watu. Ukiangalia kwa mara ya kwanza leo kwa uchache sana, ambayo sio desturi ya wanasimba, wamejitokeza, na watu wanasema mpira ni kama ulevi, hata ukuumize vipi utakuja. Ni maumivu ambayo wanasimba tunapitia. Na haya matokeo sio mabaya wala sio mazuri. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea ni miongoni mwa matokeo ya mchezo. Watu wanasema mchezo ni mchezo wa wazi. Kwenye mchezo wa leo timu yetu imecheza sana chini ya kiwango, kwa maana ya kwamba wachezaji wamekuwa hawana morali, wamekuwa hawana mvuto, yani wachezaji wamekuwa hawaipambanii ile nembo ya Simba Sports, kitu ambacho kiliwaumiza sana mashabiki wa Simba. Ingekuwa leo tumedraw alafu mpira umechezwa, unajua kuna ile umedraw alafu umecheza mpira, umenielewa? Unajua yes nimedraw na huu ndo mpira, lakini mpira umeonekana. Lakini hata ile robo ya mpira wa Simba ambao tumeuzoea leo haujaonekana. Kwa hiyo tunachokiona hapa, kuna sababu nyingi sana za kufanya mabadiliko. Yaani ikiwezekana viongozi wasimpe kazi kocha ambaye anakuja. Tumeleta kocha mwenye ubora mkubwa sana, lakini pia kocha atafutiwe wachezaji ambao wataifanya Simba iende mbele na wapambanie nembo ya Simba. Wachezaji wetu wana relax. Yaani leo kiukweli bro, watu hawajaumia na draw, watu wameumia na namna timu inavyocheza. Yaani timu imecheza vibaya sana. Yaani hata ile mtu kumshawishi tena inakuwa ni ngumu. Kuna namna ambavyo unaweza ukacheza ukadraw lakini mpira ukaonekana. Kwa hiyo tumedraw, tumepata matokeo ya sare, lakini watu wamechukizwa na namna ya mpira ambavyo umechezwa. Kwa hiyo viongozi wanapaswa kuwajibika. Ninapozungumzia viongozi wanapaswa kuwajibika, leo hii mimi nitamlaumu Clatous Chota Chama, sawa, ambaye mimi sina uwezo wa kumwajibisha Chama. Nitasema tu Chama kacheza chini ya kiwango, lakini lazima tutengeneze mfumo wa wachezaji kuiheshimu nembo ya Simba Sports Club. Wanacheza wachezaji kama hawalipwi. Kama kweli wachezaji wanatimiziwa mahitaji yao, na mpira huu ambao wamecheza leo bro, kuna mahali hapako sawa.
Kwamba Simba imepoteana.
Tunaweza tukasema imeondoka kwenye ubora wa wanamsimbazi ambao wameuzoea. Yaani watu wamekuja kwa sababu wana mahaba na timu yao. Watu wamekuja kwa sababu wana mapenzi na timu yao. Leo hii ukisema kwamba Simba Sports sasa wachezaji waondoke, umenielewa? Ama viongozi waondoke, bado hatutengenezi. Lazima viongozi wakae chini. Wao ndio mizizi ya timu. Ili uwe timu bora, lazima uwe na wachezaji bora, lazima uwe na benchi la ufundi bora, lazima uwe na viongozi bora. Sawa sawa. Kwa hiyo tunachokihitaji sisi kama mashabiki, hatujaridhishwa na kiwango cha leo kilichoonyeshwa na timu yetu. Simba imeondoka kwenye ubora wake kabisa kabisa. Simba imeonekana kama, yani leo tumecheza kama hata ligi kuu hatuchezagi hivyo. Yani hata ligi kuu hatuchezagi hivyo. Hii ni Champion League, mashindano ambayo tukiingia sisi, hata kama tumetoka kufungwa, tukiingia sisi huwa tunafanya vile ambavyo tunataka kufanya kwenye mashindano ya Champion League. Lakini kiukweli kabisa Simba imepoteza mvuto wake, mashabiki wameumia, mashabiki wameumizwa na viwango vya wachezaji. Lazima tutafute. Leo mpaka leo tunavyozungumza timu yetu haina kocha wa viungo mpaka leo. Si umenielewa? Kwa hiyo Tutafute namna huyo kocha ambaye amechukuliwa awahi kufika. Simba inahitaji namna nyingine ya kubadilika. Tukienda hivi tutasikiana ugonjwa kila siku, kila siku tutashikana uchawi. Lazima tukubali kubadilika, kuanzia uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Kama wanalipwa mishahara kuitetea nembo ya Simba, wapambane. Tunaumia sisi mashabiki. Watu wametoka mbali, wameacha shughuli zao. Leo hii tunaitwa wahujumu na nini, lakini still bado tunaendelea kuisemea Simba.
Hata akija kocha ambaye sio tatizo, tatizo uongozi atakuwa nyoka na wachezaji wao waangalie. Wajue tatizo ni nini. Hapo kuna shida, haiwezi kuwa wachezaji Simba tunavyojua haiwezi kucheza hivi. Kuna tatizo.
Mmechoshwa na hichi kinachoendelea.
Hatujui ndo kati ya ndani sasa katika uongozi hatujui tatizo ni nini. Uongozi ndo anajua tatizo ni nini wachezaji wanacheza hivi. Unaona? Sisi wa nje hatuwezi kujua, lakini uongozi mimi na imani wanajua tatizo ni nini. Wanatakiwa wakae chini wajue tatizo ni nini mpaka wachezaji wanacheza hivi. Professional hawezi wakacheza mchezo kama huo. Ni mchezo wa kawaida.